Ni huruma ya Bwana kwamba hatuangamii. Mpendwa wangu unayetazama video hii, ni wakati mwingine tena wa furaha na upendo na wakati wa amani ambayo Mungu amependa tukutane. Kwa majina yangu ni yule yule mtumishi wa Mungu Michael Daniel Mbezi, ambaye Mungu ameniweka kutumika katika nafasi ya uinjilisti. Neno la Mungu linasema ni huruma ya Bwana kwamba hatuangamii. Si kwamba sisi ni wema sana au si kwamba sisi tumetenda matendo mazuri sana, bali huruma ya Mungu iko pamoja nasi. Anatupa nafasi na wakati wowote wa kuweza kurudi mbele zake. Lakini hayo sitaki sana kuingilia huko, kwa sababu kila mmoja anajua wajibu wake na nafasi yake ya kuweza kumpa Bwana maisha yake. Nataka tuelezane habari ya siri moja tu ya kuweza kumshinda shetani na kazi zake. Watu wengi sana wamehangaika na kukosa mbinu za kuweza kumshinda shetani. Wamehangaika sana kufanya vitu vingi sana ili waweze kumshinda shetani, lakini amna, haiwezekani. Wako watu ambao wameingia woga na hofu na mashaka kwa sababu tu ya kuweza kumwogopa shetani, kwa sababu anatenda matendo mabaya na hofu nyingi zimetawala katika maisha yao. Waona shetani ni muuaji, shetani ni mkatili, shetani si mtu wa mchezo mchezo. Hivyo wengi wameanguka katika imani kwa kuweza kumfikiria hivyo shetani. Wengine wanafikiria shetani ana mapembe makubwa, shetani ana mkia mkubwa, shetani ana sura ya kutisha, shetani haeleweki eleweki, ni mtu mmoja katili sana. Wamejikita sana kutafakari kumhusu shetani na tabia zake na matendo yake, kana kwamba ni kiumbe chenye nguvu ambazo zinamshinda hata Mungu aliyemuumba. Sikia nikwambie, kama ungalipata kufunuliwa na kujua kwamba tunapambana na kiumbe ambacho kwa kweli ni dhaifu, usingeweza kumpaisha sana shetani, usingeweza kuinua sana shetani kuliko unavyofikiria. Shetani ni kiumbe ambacho ni dhaifu, sijapata kuona. Unaweza ukashangaa kwa nini mtumishi anasema hivyo. Nataka nikupe siri moja ya kawaida tu na siri nzuri. Ukitaka kumshinda shetani, sikia. Cha kwanza, shetani hatumshindi kwa kupiga magoti, kwa kuomba, kwa kufanya nini. Shetani tunamshinda. Cha kwanza kabisa tunamshinda hapa. Hapa. Unamwazia nini? Anaweza sana, ana nguvu sana, anatisha sana kiasi kwamba wewe unakuwa na woga. Unamwazia nini? Kisaikolojia umeharibika kiasi gani kwa kuweza kumwogopa shetani kwamba ni mtu mmoja katili, anatisha na ataharibu wakati wote maisha yako. Na wengi wameanguka sana kwa sababu wameanza kwanza kufikiria kichwani kwanza, shetani ni mtu wa namna gani, kiumbe cha namna gani, akajenga hofu na mashaka katika maisha yake, hivyo akaondoka katika kusudio la Mungu, imani ya Mungu, akapotea. Unamfikiriaje shetani katika fikra zako na mawazo yako? Nimesema shetani unaweza kumshinda hapa. Shetani hashindwi tu juu juu. Humshindi tu kwa sababu wewe unakwenda kanisani, wewe ni mwimbaji, wewe ni nani. Shetani unamshindaje? Ushakujiuliza swali hili? Shetani tunamshinda kisaikolojia hapa. Kisaikolojia unamwazaje shetani? Umeharibika vipi kisaikolojia juu ya shetani? Ninajua unatazama sana TV zinakuogopesha. Mtu anaekti mzimu, anayayuka. Mtu anaekti anatengeneza, mtu anasema lile ni jini lina mapembe, lina meno marefu, linakula damu, sio lina nini, na ukaingia wasiwasi ukaogopa. Na ni mtu wa Mungu, kanisani unakwenda, kwaya unaimba. Ulishawahi kutafakari jambo hili? Lazima ifike mahali tubadilike. Biblia yangu inaniambia kwamba Kristo alikuja kututoa katika nguvu za giza na kutuhamisha katika pendo la mwana wake. Na alipokufa msalabani, shetani alinyang'anywa uwezo na mamlaka ya kila namna.
Funguo, anasema zile funguo ambazo za kuzimu shetani alizozishikilia, Kristo alimnyang'anya. Alifufuka kuonyesha kwamba ni ishara ya ushindi, mauti imeshindwa kumshikilia. Kwa hiyo tunapopambana, tunapambana na mtu ambaye tayari alikwisha kuharibiwa. Tunapambana na kiumbe ambacho ni dhaifu. Maana Kristo alishafanya kazi yake msalabani, nao ikawa imekwisha. Kwa ametuachia tu sisi kwamba tumalizie, kama ni machakula basi tumalizie makombo. Ni kiumbe kidogo sana. Tunapambana na kitu ambacho kidhaifu, lakini sasa kwa sababu ya akili zetu shetani anaanza kukimbilia kushika fahamu zetu na akili zetu. Anatufunga fahamu ili tushindwe kumtafakari au tumtafakari kwamba bado zile nguvu za asili anazo, bado ana nguvu kubwa sana za kuweza hata kumshinda Mungu, kumshinda hata Kristo, wakati Kristo ndiye mwenye nguvu za kuweza kumshinda shetani. Umefikiriaje kuhusu Mungu? Umeshusha sana thamani ya Mungu, thamani ya shetani umeipandisha juu. Mungu hapendi. Badilika ndugu.